بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى. Tuendelea na fadlu الصدقة. قال رحمه الله تعالى: وروى أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما يسرني أن لي أحدا ذهبا تأتي علي ثلاثة وعندي منه دينار إلا دينارا أرصده لدين علي. متفق عليه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قوله ما يسرني أن لي أحدا ذهبا، sipendelei, Mtume sallam asema sipendelei niwe na mfano wa mlima Uhud dhahabu, yani dhahabu nyingi sana. Sheikh Abdul Razzaq يقول: أحد جبل معروف عظيم يقع شمال المدينة. Uhud ni jabali maarufu, najulikana, kubwa mno, bali ni silsila ya jibali, majabali yanayofuatana, iloko kaskazini mwa mji wa Madina, maarufu Jabal Uhud, ambapo palitokea vita vya Uhud. وهذا الحديث جاء على نحو حديث أبي ذر حيث قال، نهي حديث أبي هريرة imekuja mfano wake hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu sema: كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في الحرة فاستقبلنا جبل أحد، يعني صار جبل أحد أمامنا. Abu Dharr alikuwa akitembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabal Uhud likawatokea mbele yao, bimaana ile njia walikuwa wakipita ya Harra, wakaona jabali pale mbele yao Uhud. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وأبو ذر رضي الله عنه إلى جنبه يرى جبل أحد. Mtume صلى الله عليه وسلم akasema na Abu Dharr akiwa ubavuni mwake aliona Jabal Uhud lile pale mbele yake. Mtume sallam akasema: ma yasurruni anna li mithla Uhudin dhahaban, sipendelei mimi kuwa na mfano wa mlima Uhud dhahabu. Qawluhu ta'ti alayya thalathatun wa 'indi minhu dinarun, kisha zipite siku tatu na bado nimebakia hata na dinar moja, bimaana ningelitoa sadaka Jabal Uhud lote dhahabu kabla ya siku tatu kuisha, na mimi pia nitakuwa nimemaliza kuitoa sadaka. Hadha fihi sur'atu fil badhli wa adamu ta'khir, na hapa kuna kule kufanya upesi katika kutoa, na wala hii haimaanishi kuwa haifai mtu kuwa na mali, la, hatuwezi kufikia daraja aliyofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukarimu na kutoa na kusaidia, hakuna anaweza fika. Lakini unapokuwa wataka kuitoa sadaka, basi kimbilia, usichelewe, kwa sababu umri Hauko katika mikono ya mwanadamu, umri katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna anayejua ataishi mpaka lini. Kwa ikiwa kuna sadaka nataka kuitoa, basi ni ukimbilie uitoe ile sadaka mapema. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano Uhud. Uhud ni jabali kubwa. Leo kama mmoja wetu kwa mfano atapewa kilo moja tu ya dhahabu, ambiwe haya, hii itolee sadaka, itoe sadaka. Mwanzo atakwambia ngoja nende kwa sonara nikaiyayushe. Akifika kwa sonara ambiwa hii itachukua kama mwezi hivi kuyayusha polepole, ni katekate. Haya bwana, yakatwa katwa we. Akaenda akichukua akiangalia, ona yapendeza, alikuwa anaona kama mbili tatu nzitie mimi mfukoni. Mwisho wa kwisha hata ikija ile ikitolewa ile sadaka tena mpewa atoe bishiqqil anfus, yalla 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 yalla, khalas bana, naambiwa nitoe. Huku yuumia roho, yuatoa huku, nampa bwana. Kwa hivyo nafsi ikiwa imeelekea katika sadaka, pale pale patiliza, sababu yaweza kugeukia hapo hapo. Na hili sana liko katika nafsi ya mwanadamu, liko sana. Wa uhdhiratil anfus ashuh, nafsi yapenda kuzuia, penda ubakhili. Sasa pale ambapo umenuia kuwa mimi nataka kutoa sadaka, patiliza pale pale, toa, usingoje kesho. Hujui kesho itakuwa ni yako ama si yako. Kama tulivyotaja athari Ibn Umar, hujui kesho utakuja kuitwa nani. Je, utaitwa kwa jina lako ama utaitwa maiti ishatolewa? Waweza kuitwa jina lingine tofauti na lile lako lilozoeleka. Mshafika mahali ukaambiwa fulani ashatolewa, hauitwi tena fulani. Moja kwa moja ukiondoka duniani, ile jina lako labadilika wa maiti, hauitwi tena kwa jina lako. Watu waseme tena Ahmed ashatolewa, ama Muhammad ashatolewa, ama Abdullah ashatolewa. Hapa itakuwa maiti ishatolewa, kwisha. Jina la wapokonywa. Kitu cha kwanza ambacho wapokonywa unapokufa ni jina, waitwa kwa jina la maiti. Niambiwa hujui kesho utaitwa nani. Utaitwa kwa jina lako uko hai, ama utaitwa kwa jina la kuwa wewe katika idadi ya waliofariki na kuondoka duniani. Wa Mtume salama hapa kutaja tu hazipiti siku tatu, mfano wa Jabal Uhud lote alitoa, na wako waliomfuata Mtume salama katika hili, wako waliomwiga Mtume salama katika kutoa kwa wingi. Nitawapeni mfano, sikumbuki senti ni ngapi mimi, lakini nakumbuka tukio moja alieleza mmoja katika waliofanya kazi ndani ya ofisi ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika maisha yake siku moja alizawadiwa na Malik Fahad riali milioni kadhaa. Kwa hii apelekewe Sheikh bin Baz, aangalie mwenyewe ataifanya nini. Asema akatuita tulioko ofisini pale, akatengeza jopo la kutoa sadaka pale pale. Angalieni, kuna watu walikuja wakataka misaada hapa, waangalieni nani na nani na nani, gawanyeni hizi pesa leo leo. Asema haikufika jioni, na hii si mfano wa Uhud, lakini kitu kidogo, si mfano wa Uhud, lakini haikufika jioni, asema kile chote kilikuwa pale kilikuwa kimbakia kidogo, mpaka tukamwambia basi na sisi hapa watu wa ofisini angalau ungebakisha kidogo, kitatufaa hapa. Asema alikuwa akituambia tukihitajia Allah atatuletea, tukihitajia Allah atatuletea njia yale mahitaji yetu atakidhiwa. Na ni kweli wallahi, huu ni mfano. Kuna kitabu kizuri kiko maktaba kusoma, chazungumzia kuhusu watu wa karimu abra tarikh, kuanzia jahiliya kuja kwa masahaba. Anachukua namudhaj tu, mfano mmoja mmoja, kama kwa masahaba anachukua mfano mmoja, Mtume sallama wacha ni qimma, hakuna mfano wake alayhi salatu wasallam. Hakuna atakayefika ukarimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akachukua mpaka akafika katika asri hii. Katika asri hii katika wale waliotajwa mmoja Sheikh bin Baz rahimahullah, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Na subhanallah, kwa zuhud aliyokuwa nayo ndio ukaona iqbal qulub an-nas ilayhi, watu wengi walikuwa wakimsikiliza, mpaka wengine ni maadui zake, hawana njia isipokuwa wamzungumze vizuri. Tamzungumza vipi vibaya? Mmoja hapa hapa Mombasa, khurafi, khurafi mpaka leo khurafi, lakini ukitaka kukosana naye mtukane Bin Baz mbele yake, na hafikiani na Sheikh bin Baz katika zile bid'a zake anazozifanya. Lakini aliwahi kufanya kazi Riyadh, akawahi kuhudhuria kwa Sheikh bin Baz rahimahullah. So mimi nimemuona Sheikh bin Baz kwa macho yangu hivi, huyu hapa yasomesha. Siku moja sema ili tukio mimi nilishuhudia, mimi anieleza yeye mwenyewe, mtu mkubwa, sema kuna bwana mmoja tajiri hivi amekuja kwa nyuma hivi, akampa bahasha ina noti nyingi. Yule askari wa Sheikh bin Baz amemshika mkono, akamwambia hii utampatia Sheikh akimaliza. Asema Sheikh aitwa pale pale, ambiwa na yule kuna mtu analeta bahasha hivi ndani na hajui riali ngapi, bunda la pesa. Akamwambia yule askari, angalia kama una mtu hapa sura yake aonyesha labda taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, kiona kuna mtu ahitaji hebu mwite. Anasema basi ikawa riziki yake bwana mmoja akaitwa, njoo, waitwa na Sheikh. Akaja pale, asema wallahi hakufungua kuangalia ina nini ndani, akamshikisha yule bahasha akamwambia nenda nayo yako, nenda nayo. Da, hapa kwetu bwana waweza pewa ya mtu bwana, ukaambiwa so hii ya fulani, shekhe, hii ya fulani, akaichukua akairarua hivi 10,000, 10,000 huyo akanyonyota hivi. Bwana hizi ndio waliopewa, ikaregeshwa na full wewe utashangaa, ito nini ile bahasha ile ikatiwa vizuri kabisa, zimpunguzwa bwana. Alafu huyo huyo waja kumkuta sema wale kina Bin Baz mawahabi, yule mwenzake anamwambia taratibu bwana, wewe watupunja twakuona wazi. Kuna watu walikuwa watoa Sheikh Sheikh Turki ambaye ni katika, kama sikukosea, katika Hayat Kibar al-Ulama sahihi wa mamlaka. Kuna klipu moja pia aeleza tukio la Sheikh bin Baz rahimahullah. Huu ni mfano nawapa kwa sababu ni katika muasirin, mtu asije akasema lakini wale watu wa zamani. Huu ni muasir, anaishi katika asri yetu hii. Ingawa wengi katika nyinyi mnaonisikiza akifariki hamjazaliwa, wengi hamjazaliwa nyinyi, lakini muasir. Jamia Islamia Madina walikuwa wataka kuregesha familia za wale wanafunzi waliokuja na familia zao, kwa sababu nafaka ilikuwa imepungua, hawana uwezo wa kuwalipa wao na familia zao wasimamie wanafunzi. Sheikh bin Baz wapinga ile jambo, waacheni na familia zao. Kwa nini mwaregeshe familia zao nyumbani? Watu washakaa na wake zao na watoto wao, waacheni. Mwisho wasema tumekaa kikao kirefu na Sheikh Abdul Muhsin Abbad yuko pale, Sheikh Turki yuko pale na wengineo katika maulama wakubwa wako kwenye hicho kikao. Wakati huo Sheikh bin Baz ndio ni mudir wa Jamia Islamia kitambo, miaka ya nyuma sana. Sema Sheikh akauliza, kwani ni pesa ngapi katika mizania ya jamia zahitajika ili kuweza kuwabakisha hawa na familia zao? Akaambiwa ni riali 1000 kadhaa, akatajiwa ile idadi ya pesa, yani kile kima kile akatajiwa. Sheikh Turki kama sikosea ni yeye, asema Sheikh bin Baz, watu wamekwenda kuswali, tumekwenda kuswali ya dhuhuri, tuliporudi tumekaa katika kile kikao, ndio aliuliza hilo swali, kwani ni pesa ngapi? Akaambiwa ni kadhaa. Qala fadharaba ala sadrihi, akajipiga kifua chake akasema alayya ana, mshahara wangu utoeni wapeni wao juu yangu, mshahara wangu naopewa wapeni wanafunzi.
Wagawanyeni, lakini msiondoe familia zao. Asema wallahi bakaina, tulilia sote, yani hakuna mtu alikuwa yoweza kufikiria kitu kama hicho. Dhalika fadlullah yuti man yasha. Hakuna mtu alikuwa yuweza kukaa chini asema akafikiria akasema basi mimi bwana katika mshahara wangu angalau nusu ama robo nitatoa, pengine labda ule mshahara ni mkubwa wamtosheleza mpaka wabakia. Lakini asema yeye peke yake ndiye alisema neno kama, asema wale waliokaa pale wote waliangua kilio, rahmatullahi alayhim, wengi wao washafariki. Kwa huu ni mfano, na mpaka leo ulama sunna ukisikia ile badhil wanaoifanya, subhanallah, tastaghrib ya akhi. Jazahumullahu khairan, wakawa ni mfano mzuri kwa mujtamaa, mfano mzuri sana. Na hivi ndivyo wanavyotakikana kuwa talib ilmu. Si talib ilmu muona na utapeli utapeli, mara apewa wenzake yeye wapunja yafanye hivi. Kuna mmoja atoa khutba Ijumaa sema hapa hatutoki bila mimi kupata kadha wa kadha wa kadha, yani atoa zile talabati zake. Kuweza kusema so msikiti fungeni hapa. Mjaona mahizbi wakiomba. Siku moja ubahatike tu hivi uswali Ijumaa msikiti wa mahizbi na kuombwa, utajuta kwa nini uliswali hapo. Funga milango, hutoki hapa mpaka zipatikane. Basi nyinyi muona mfanyo mzaa ndo mwatoa, mweza kucheka jua ndo mwatoa, yani si yeye wafanya kama kuchekesha. Jamaa mutafanninin, wajua hii ni fani. Kisha zikishaletwa pale ziko ngapi? Ziko kadhaa. Zimeongezeka ngapi? Kadhaa. Haya, wal amilina alaiha, kama ni mkeka ishanunuliwa, ile bakia itasaidia wasimamizi wa msikiti. Ndio maana utaona misikiti huku kwetu Mombasa saa nyingine watu wapigania kuwa katika kamati. Nitakuwa kamati bwana. Na mmoja kwenye kamati kuna nini? Asema unajua huja zare. Zile zare zile zikija unajua wewe uko pale. Kamati za kugawanya pilipili. Unajua? Awacha tu. Isikie tu hiyo basi, wacha hapo hapo. Almuhim, sawa sawa ni mtu awe mkarimu, si kuvuta tu man'u wa hat. Kuna watu wengine wana tabia man'u wa hat. Man'u wa hat ajua yeye azuia kisha lete. Mtume sallam katika tabia alizozikatazwa wa man'un wa hat, yani yamna wa yaqulu hat. Yeye ataka apewe lakini yeye azuia, si tabia nzuri. Qawluhu illa dinaran arsuduhu lidainin alayya, isipokuwa ikiwa itahitajika dinari ambazo nitaziwacha kwa ajili ya deni. Kwa hiyo badala ya kutoa sadaka mwanzo nifanye nini? Nilipe deni. Hadha yufiduna alhatha ala almusara'ati fi sadadi ad-dain, na hii yatupa faida kuhimizwa kufanya haraka kulipa madeni. Usicheleweshe deni la mtu na una uwezo. Usitoe sadaka wakati wewe wadaiwa. Mwanzo lipa deni, haki ya watu mwanzo. Wa anna sadada ad-daini aula min as-sadaqa, kulipa deni ni aula zaidi kuliko kutoa nini? Kutoa sadaka. Sasa wewe watoa sadaka wasaidie watu na huku una haki ya watu, wamdhulumu mtu. Kwa mwanzo mpe yule anayekudai, alafu baadaye ukishalipa deni lako toa sadaka. Lakini mwanzo deni. Qala ومن مثل هذا أخذ العلماء أن من تيسر له مال يحج ويعتمر به. Kutoka kwa mfano wa hadithi kama hii wakachukua wanaovyuoni faida kwa mtu ambaye amepata wepesi wa kupata mali ya kufanya hija ama umra, wa alayhi dainun, lakini ana deni, fasadadu daini aula, mwanzo alipe deni. Deni ndio latangulizwa kabla hata ya haji na umra. وينبغي على المرء أن يسارع في الخلاص منه وسداده, na yatakikana mtu akimbilie sana Katika kumalizana na deni na kulipa lile deni. Siku hizi kuna tabia mbaya imeenea. Wamuona mtu amuomba mwenzake deni, kisha ifika wakati wa kulipa yuwa mkali kweli kweli bwana. Mkali kweli kweli, tena aweza kukutukana, wewe wansumbua, nipigia simu saizi. Ulivyokuwa omba deni wewe ulikuja kama mdhalilifu, kama paka lenyoshewa na mvua kwenye baridi. Na shida, nitakulipa, nitakufanya yale juzi niliwaambia, kesho tu. Kesho tu. Mtu akikwambia kesho, mwambie kesho ngoja utapata yako. Usimpe. Huyo akulipi. Siku moja hapa hapa kuna hoteli hapa. Jamaa amekaa wazungumza hivi. Mara mmoja bwana ghafla amemtia mwenzake teke la shingo huyo, hata sijui lilinuka vipi yani ile. Lile guu lile meza katikati sio. Chwa chini. Sasa jamaa wakaja pale wamuamua kuna nini? Sasa watu hawajui kuendelea nini. Yule bwana amekuwa mkali kweli kweli. Ataka kumuua swa yule. Kuamuliwa akitulia kunani, asema yule bwana amekuja kuniomba mimi deni. Angalia alivyoanza. Alikuwa mdhalilifu sana alivyoniomba deni. Nisaidie sasa ashalichukua kile kipindi alichoahidi kulipa, kisha pita, si kwa riba, deni. Amemfanyia ihsan. Kisha tumekaa tuzungumza deni, ananiambia nini? Sikulipi, nenda kokote kwa nitanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Teke la shingo. Alishangaa limefika vipi kutoka chini ya meza. Pah! Kisha chini huko na kiti mbali kabisa. Saa nyingine waweza kuona watu mpaka wapigana kwa ajili ya mambo haya. Na mtu yuwakataa kabisa, halipi. Wallahi halipi. Kuna wengine simu yako mwanzo ataiblock. Message pia atablock. WhatsApp sijui nini atablock. Kila unakokuja ya block tu. Umpati kivyo vyote vile. Na ukienda kwake ufunguliwi mlango. Kesho kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifikirie utakwenda bure hilo. Kesho kuna hisabu kubwa mbele ya Allah. Kuna watu kiona tena haswa sasa, umeona mtu amejipigia jiselfie, yuko juu ya ndege, I'm in first class, kumbe adaiwa kweli kweli wewe, mamilioni ya watu walipi. First class wewe wadaiwa walipi. Ukimuona akitembea, mimi ninabadilisha gari mimi, gari nini baba? Lipa pesa za watu mwanzo. Daiwa kopesi zake. Lakini starehe zote anazo yeye. Wewe waweza kumuona mtu subhana wallahi, haya matukio yote mimi nazungumza najua watu wafanye hivyo. Mtu adaiwa mamilioni, atoka yeye na familia yake nzima, wenda vacation. Vacation wapi? Malaysia. Malaysia vacation, wadaiwa milioni 3-4 hujalipa wewe. Kisha hizo picha wamtumia wewe rafiki yako anayekudai. Sasa yule rafiki yake waangalie, hafurahiki si kuwa kwenda vacation si muhimu hiyo. Akiona tu ile picha ya familia apiga kichwa 1 2 3, hizi si milioni 1 hizi. Unaona, apiga hesabu hizo. Alafu hoteli, alafu na chakula, usingelikuwa shanlipa nusu ya deni langu. Sasa mtu apige hesabu hizo. Kwa nini ufanye hivyo? Ikiwa safari ya haji yenyewe, safari ya haji ni ibada, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wewe ukiwa una deni waambiwa mwanzo lipa deni, haji usiende. Allah amekusamea haji yako usiende, bado hujakuwa mweza. Enda vacation bwana, tena enda vacation na first class na nini, na kwenye ma Facebook ajitia mapicha na kujifurisha, na pengine ambeba na marafiki. Hii balaa gani jamani? Wabeba dhima kiasi gani mbele ya Allah? Lakini hivyo hivyo, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Ni kama mtu amekaa amesahau kwa atasimamishwa mbele ya Allah. Utalipa kule mbele. Wallahi utalipa wakati ambapo watamani jema liongezewe, wewe ndio wapunguziwa kwa ile haki ya watu uliyochukua. وفي جواب لسؤال عن هذا الأمر قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: إذا كان عليك دين فلا تحج. Ibn Uthaymeen asema ikiwa una deni usihiji.
Ukiwa na deni usiende haji. Lianna alhajja lam yajib alayka aslan, sababu haji haijakuwa wajib kwako aslan, si wajib kwako. Walau laqita rabbaka laqitahu wa anta ghair mufarrit, ukikutana na Mola wako hujafanya hija, basi wewe utakutana na Mola wako hujafanya upungufu wowote katika ibada. Kwa nini? Kwa sababu hujakuwa mweza, wewe huna uwezo wa kwenda haji. Li'annahu lam yajib alayka alhajj, sababu haijakuwa wajibu kwako wewe kuhiji. Fahmadillah anna Allah yassara laka, mshukuru Allah amekufanyia wepesi. Wa'lam anna haqqa al-adami mabniyun ala al-mushaha, jua hivyo tu, haki ya mwanadamu imejengewa juu ya mushaha, yani mukhasama. Hakubali mtu haki yake. Wallahi muone mnyonge utakavyomuona siku ya kiyama atakuwa unaona, kwani atanifanya nini? Ngoja siku ya kiyama utajua. Ya Rabbi, huyu ana shilingi yangu bwana, hakunilipa. Kumbe alikuwa yuwataka hilo jema moja iende zake peponi, si nilipata kwako tu, toa. Hakuna kule kusamea ati mtu atakwambia nakusamea. Mtu kule nafsi nafsi nafsi. Siku ya kiyama haki ya mtu utaitoa, upende usipende. Na ikiwa huna mema, basi yachukuliwa maovu ya yule wabandikwa nao wewe, wabandikwa nayo. Kwa nini uende ukajibebeshe mizigo kama hiyo wakati uko duniani unao uwezo wa kulipa? Wewe unao uwezo wa kulipa madeni yako, basi lipa madeni. Usiende haji, usiende vacation, usiende kokote. Starehe bwana na wadaiwa bwana. Mwanzo hao ndio waudhi kweli kweli, ndio hayo ya kutupiana mateke kwenye ninio meza za hoteli. Una jamaa ni wateke kwenye meza ya hoteli. Nini? Kwa sababu akimwangalia mtu yuishi maisha ya starehe, lakini deni lake halipi. Wallahi waweza kumwona mtu akodisha gari kwa siku shilingi 3000, mwezi mzima azunguka na gari la kukodisha mwezi mzima, yani bimaana atalipa 90,000 mwisho wa mwezi. Alipia nini gari amekodisha, wakati mwenzake amdai 50,000 hamlipi. Si utembee kwa miguu basi mwezi mmoja tu mlipe mwenzako? Ataka starehe bwana. Tena gari anaokodisha, ataka magari yale akitembea aonekane anazo, kumbe za kukodisha, kisha mwezi ujao abadilishe nyingine. Na watu kama hao ndio wanataabu kweli kweli. Yani ile dunia ameinywa mpaka akitembea yeye atakajulikana na kila mtu ana hiki na hana lolote, daiwa kweli kweli. La ilaha illa Allah. Wallahi ikiwazungumza watu kama hao wako wengi leo katika mujtamaa. Nasallallahu alafiyata wassalam, sallallahu yahdina wa iyyahum. Deni jamani kitu kizito, deni kitu kizito sana, wallahi alazim, deni kitu kizito. Lakini leo watu wamekuwa wakiona kitu kidogo tu kwa kweli, ana lolote, bali yule anayemdai anavomdhalilisha, subhanallah. Mara ngapi tuitwa kwenye makesi mtu atakumlipa mwenzake pesa zake? Mara ngapi? Basi akikuona wewe imamu angalau ataona haya, sijui aona labda atatolewa khutba ama atatolewa darasa, basi ndio hivi tuwazungumza hivi. Wewe enda kwa mtu amwambia lipa, wewe wadaiwa, wewe ndugu yako akudai ankupa muda gani? Na alafu usipomuuliza ndio hakulipi. Tuseme kwa mfano hukumuuliza, wapita mwaka, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na akikuona salamu alaykum, salamu vipi hali, huyo yuenda mwaka wa nne, mpaka ukimwambia baba mvipi. Kuna mmoja akiambia na mwenzake mvipi, ngojea Ramadhani nitaomba hagalla kisha nitakulipa. Ah, wallahi akhi, kuna mmoja alikuwa yuadaiwa nitaomba hagalla mpaka nkufa, mpaka amekufa hajalipa. Na mpaka kesho wale wanaomdai kile sema yule atumsamee yule. Wewe wafikirie katika hali gani yeye? Ashakufa miaka na watu wamdai. Watu wasicheze na madeni. Ha? Qala Wal-adamiyu la yusqitu shay'an min haqqi, atakauelewe binadamu haangushi chochote katika haki yake. Wa haqqu Allahi mabniyun ala al-musamaha, ama haki ya Allah imejengiwa juu ya msamaha. Allah atakusamehe tu. Ataruddu fadla Allahi alayka, wewe utakuirudisha fadla ya Allah juu yako. Wataqulu ahujju wa alayya daynun, sema nitahiji hivyo hivyo na mimi nadaiwa. Wewe nenda kalipe deni. Haji wewe walipa 500,000 kwa mfano, pamoja na matumizi na kitikiti kila kitu 500,000, na huku wadaiwa 350,000 400,000. Lipa lile deni. Allah akikupa uwezo mwaka ujao utakwenda. Mfano umekufa kabla ya kwenda, basi wewe ulikuwa huwezi kuenda haji, wala hutoulizwa mbele ya Allah kwa nini ukwenda wakati ulikuwa huna uwezo. Allah atakusamehe katika hilo. Qala wataqulu ahujju wa alayya dayn wa yabqa ad-dayn 'aliqan fi dhimmatika, wabaki yabakia lile deni limetundikwa kwenye nini, kwenye shingo yako bado la kufuata. Ma anna al-hajj laysa wajiban alayka aslan, haji si wajib juu yako ikiwa wadaiwa. Wajaa في المسند للإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تخيفوا أنفسكم بعد أمنها, msijitie hofu nafsi zenu baada ya kuwa mna amani. Qalu wa kaifa dhalika ya Rasulullah, vipi hivyo ya Rasulullah, vipi mtu atajitia hofu baada ya kuwa alikuwa na amani? Qala ad-dain, deni jamani, deni, deni jamani, ambalo leo tuona ni jambo dogo tu sisi kwetu. Ad-dainu laysa bilhayyin, deni si jambo dogo. Famusara'atu al-insan liqada'ihi wa rasdu al-mali lidhalika muqaddamun ala sadaqa, mtu kukimbilia kulipa deni na kuweka mali yake kwa ajili ya, yani mali yake ikiwa imebaki, kinachotangulizwa ni deni kabla nini? Kabla sadaqa, mwanzo deni. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم إلا دينارا أرصده لدين علي. Mtume salama akasema isipokuwa dinar ambao nitaiweka kwa ajili ya deni ninalodaiwa. Ikiwa nadaiwa sitalipa. Alayhi salatu wassalam. Hadithi inayofuata sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, insha Allah taala tutaanza kuisoma katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.